Adebayo pia amekuwa ni mchezaji ambaye anasemwa, huyu VICTOR ADEBAYO, mchezaji ambaye alifanya nchi ikasimama, mchezaji ambaye alifanya nchi, baadhi ya mashabiki wa Simba kuwa na huzuni kweli kweli baada pale alivyosikia kwamba haji tena Simba, ameletewa dau kubwa kupitia Club Berkane ya pale Morocco. Adebayo kuja Simba baada ya mambo yake kufeli kule, anakosa namba hivi vile. Hii taarifa imekaaje, Rozinho?
Adebayo ni mchezaji mzuri na Adebayo naweza nikasema pia yuko full package. Adebayo kipindi kwa US Kindamerin alionekana kasi yake, alionekana magoli yake anayofunga, alikuwa kila mechi anaweka kambani, na ni mchezaji ambaye ni mashuhuri na ni winga ambayo na nakumbuka kuna mchezaji mmoja AC Milan anaitwa Mohamed Al-Sharawi, huyo ulikuwa ni winga hiyo, lakini nafunga magoli hatari. Sasa ndio haiba ya type ya mchezaji wa huyu nani huyu Adebayo. Adebayo ameenda RS Berkane, lakini kwamba kule anaonekana kwamba hapati namba vizuri na hana furaha. Ndio Clatous Chota Chama alienda kule lakini hakuwa na furaha, karudi Tanzania nadhani mpaka sasa unajua, unaona kazi yake aliyoifanya. Kwa hiyo inatokea hiyo climate condition ya sehemu inaweza ikamsababisha mtu asicheze. Sehemu ambayo alienda inaweza ikawa labda wale wanaomtumia hawajui ubora wake ukoje, tumfanye vipi. Ndio maana unakuta yuko vibaya, mtumii vizuri. Kama unavyoangalia kikosi nini kiwango cha Aziz Ki. Aziz Ki wa ASEC Mimosas sio Aziz Ki wa Young Africa. Kwa hiyo inatokea, kwa hiyo unaweza kumuona Aziz Ki akarudishwa ASEC Mimosas akatimua vumbi kama kawaida kwa sababu wanamfahamu. Kwa hiyo Adebayo akija Simba na imani na mfumo na kocha Pep Guardiola mnene, ni kocha ambaye ana kipaji na ana kipao cha kumsoma mchezaji na amtumie vipi. Nadhani atakuja kunini kusaidia.
Atakuja kusaidia Adebayo.
Ndio.
Kwa uwezo gani kule, mbona hajacheza muda mrefu? Kwa kipi ambacho atakuja kukifanya Simba?
Chama pia alisema hivyo hivyo, ana uwezo, achezi, sijui nini, hajacheza mechi nyingi, lakini kilichotokea huko amekiona. Yule Kisinda ambao anamsema anaenda mbio sijui nini, kafika kule anacheza, lakini aliporudi huku sioni makali yake hakuwa kama vile alivyoondoka. Kwa hiyo hiyo inatokea. Wanaweza kasema labda huyu afiti, lakini mchezaji akaja huku akaonekana. Kama Perfect Chikwende alikotoka kule Platinum timu kule alikuwa anang'aa, akaja Simba ikawa haonekaniki, lakini karudi huko anaendesha soka lake yuko vizuri. Kwa hiyo ni inatokea mchezaji ukisajili kuna mwingine mfumo unaweza ukamwendea, mwingine mfumo umwendei. Miquissone ni mchezaji mzuri lakini ala hali hapati namba. Na Miquissone huku ulikuwa anatimua na balaa lake linaonekana. Kwa hiyo inatokea katika uchezaji.
Kwa hiyo aje.
Aje tu tusuke kikosi mambo yawe vizuri.
Atamtoa nani pale Simba?
Kama ninavyosema kwamba inachotakiwa ni kikosi kipana. Atayefanya juhudi ndo ataanza first 11. Lakini kuna sabu, kuna majeruhi. Huyu akiumia huyu atacheza, huyu akichoka huyu ataingia. Ndio timu iko hivyo. Sio kwamba huyu akicheza kila siku atacheza mechi hiyo hata kama sabu asiwepo. No. Lazima una kikosi kipana. Ndio.